Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein na tunaendelea kukujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni huko nchini Syria ambapo jeshi la Urusi limeamua kujitoa kweli kweli, na wakati huu linaungana tena na vikosi vya jeshi la serikali vya Syria pamoja na vikosi hivyo kuanzisha mashambulizi makubwa katika maeneo waliopo magaidi na njia za usambazaji katika majimbo ya Homs na Hama. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Syria imesema vikosi vyetu vikishirikiana na vile vya nchini Urusi vinafanya kazi katika majimbo ya Hama pamoja na Homs, vinafanya mashambulizi makubwa kwa mizinga na makombora kwenye maeneo ya waliopo magaidi na njia za usambazaji. Zaidi ya hayo, ndege za kivita za Syria na Urusi zimefanya mashambulizi ya pamoja katika maeneo ya magaidi kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mkoa wa Homs ni mkoa ambao katika siku ya leo Jumamosi ulitekwa na magaidi. Wanamgambo 10 na vifaa vyao waliondolewa, taarifa hiyo ilisema. Vikosi vya Syria vilituma tena kutoka miji ya Suwaida na Daraa na kuunda safu kali ya ulinzi katika mwelekeo huu, wizara pia ilibainisha mapema. Katika taarifa iliyotolewa ni kwamba vikosi vyetu vilivyoko Daraa na Suwaida vilifanya uwekaji mpya na kuunda safu kali ya ulinzi katika mwelekeo huu baada ya magaidi kushambulia vituo vya ukaguzi vya kijeshi vilivyoko mbali ili kuvivuruga vikosi vyetu vilivyoanza kudhibiti tena katika maeneo ya mji wa Homs pamoja na Hama, taarifa hiyo ilisema. Katika kipindi cha wiki moja iliyopita, Urusi na Syria zimewaangamiza magaidi 2500 wakati wa operesheni dhidi ya ugaidi katika eneo hilo. Shirika la habari la Kiarabu la Syria Sanaa liliripoti siku ya leo ya Jumamosi. Kundi la kigaidi la Hayat Tahrir al-Sham pamoja na makundi mengine yenye silaha ya kile kinachoitwa upinzani wa Syria walianzisha operesheni kubwa mnamo tarehe 29 mwezi wa Novemba, wakisonga mbele kutoka kaskazini mwa Idlib kuelekea mji wa Aleppo pamoja na Hama, na kufikia siku iliyofuata Novemba 30, magaidi hao walikuwa wameudhibiti mji wa pili kwa ukubwa wa Syria na mazingira yake pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa na ule wa kijeshi wa Kuwait. Kufuatia kutekwa kwa Aleppo, makundi ya kigaidi yalijaribu kusonga mbele kuelekea mji wa Hama na kuuteka mji wa Maarat al-Numan. Na mnamo Disemba mosi, hata hivyo, kamandi ya jeshi la Syria ilitangaza kwamba harakati za kigaidi huko Hama zilikuwa zimesitishwa na kwamba vikosi vya serikali vimeanza mashambulio na kuteka tena makazi kadhaa yaliyochukuliwa na wanamgambo hao. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Aleppo kuanguka kabisa mikononi mwa wanamgambo hao tangu kuanza kwa mzozo wa Syria mwaka 2011. Hadi mwishoni mwa mwaka 2016, upinzani wenye silaha ulidhibiti eneo la mashariki pekee la mji huo, lakini wakafukuzwa na jeshi la Syria kwa msaada kutoka kwa jeshi la Urusi. Vikosi vya anga vya Urusi vilishiriki katika kuangamiza na kuwaondoa wanamgambo hao, na wakati huu wanatumia silaha nzito katika kuwafukuza katika maeneo ya Homs pamoja na Hama, lakini pia hata Aleppo pamoja na Idlib. Basi mtazamaji, hali bado si shwari katika nchi ya Syria, lakini jeshi liliamua kurudi nyuma kujipanga zaidi, na wakati huu Urusi inaamua kuunga mkono kithabiti kuhakikisha eneo hilo linakuwa chini ya udhibiti wa serikali. Basi mtazamaji, na wewe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.